Leo namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo imekuwa ni nafasi ya kipekee katika maisha yangu. Nimemtembelea Pastor Absalom Nasuwa ambaye ni president wa Umoja International Bible College. Ni swala la kumshukuru sana Mungu. Kuna watu wengi wanakufahamu tangia zamani, kuna mambo mengi ambayo umeyafanya, lakini hiki ni kitu ambacho ni mara ya kwanza kwa mimi kuzungumza na wewe kuhusu swala hili. Na ningependa uwajitambulishe kwa wale ambao wanakufahamu, watajua huyu ndio yule, na wale ambao hawakufahamu at least wajue wewe ni nani, kwa sababu si hiki kuwa president wa chuo hiki si cheo ambacho ni ndicho tu ulicho nacho, kuna mambo mengi unayafanya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na uzungumze na watu wanaokusikiliza wajue wewe ni nani.
Ya kwanza ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu Mr. Mfinanga kwa kuja kututembelea siku ya leo na kujua machache kuhusiana na mimi na kazi ambazo Mungu amenitia. Kwanza kabla ya yote, mimi ni mume na mke. Mke wangu anaitwa Esther Nasuwa, ni muasisi au mwanzilishi wa huduma ambayo inaitwa Family Global Today. Huduma ambayo inafikia familia sehemu mbalimbali duniani. Mara nyingi nasema Family Global Ministry, anyway, the Family Global Ministry. Kwa hiyo lengo lake ni kufikia familia nyingi duniani. Lakini pia tuna watoto wetu wawili, mmoja anaitwa David, kwa sasa anaishi California, na kama unavyojua hapo unaponitembelea ni Texas ndio tunaishi. Na kijana wetu wa pili anaitwa Derek. Tuko pamoja.
Asante sana. Na namshukuru Mungu kwa sababu namfahamu Mama Nasuwa, mimi namuita mama kwangu, na huduma yake imekuwa part ya vitu ambavyo hata sisi tumekuwa tukiwa involve. Mungu amebariki na tunajua kwamba amewagusa watu wengi. Hebu tueleze kidogo kuhusu chuo hiki na haya maono yalianzia wapi. Najua tunamshukuru Mungu kwamba by next kongamano itakuwa ni siku muhimu sana kwa ajili ya chuo hiki.
Yeah. Chuo hiki kama yalivyo maono mengine ambayo Mungu amekuwa akinipa, mengi yanazaliwa kwenye maombi. Na nilipokuwa naomba, sikuwa naomba haswa haswa niwe na chuo, lakini mzigo wangu ulikuwa ni mwelekeo wa kanisa kutokana na mafundisho ambayo sio mazuri yanaendelea. Sasa katika kumtafuta Mungu kujua nini tunafanya, unaona watu wanampenda Mungu, waaminifu, lakini katika area ambazo sio nzuri, wanalishwa majani, wanakanyagwa matumbo mara nyingine, wanalipishwa hela kwa ajili ya kuombewa. Kwa hiyo nilikuwa na mzigo na hilo, na ndio Mungu akasema, kwa nini usianzishe chuo ili wasaidie watu? Kwa chuo cha UIBC, Umoja International Bible College, kimezaliwa kutokana na maombi.
Amen.
Na maombi yenyewe hayakuwa Mungu nataka kuanzisha chuo, isipokuwa kilio changu kulingana na hali ya kanisa, ndio Mungu akasema anzisha chuo. Hapo ndiko swala chuo lilipoanza. Sasa Mungu akaniambia kitu kimoja, akaniambia kama utanisikiliza kama Nuhu alivyonisikiliza wakati wa kujenga safina, kwenye kuanzisha hiki chuo, hichi chuo kitakuwa kati ya vyuo bora duniani. Hiyo aliambia Mungu straightforward. Lakini vipi kitakuwa bora vipi? Nitakianzaje? Ilikuwa sijui, lakini nikakumbuka amesema kama utanisikiliza kama alivyonisikiliza Nuhu, hichi chuo kitakuwa bora, kitakuwa kati ya vyuo bora duniani. Na ndipo sasa Mungu akaanza kunifundisha taratibu, kushare vision. Nikakutana kwanza na mkuu wetu wa chuo kwa sasa, Dr.
Ndio.
Jerry Mgwamba.
Nikamweleza jinsi ambavyo Mungu amezungumza na mimi, na unaonaje kama utakuwa part ya jambo hili. Akasema hili jambo linaonekana la kimungu, niko tayari kuwa part ya jambo hili. Nikaona kumbe ni hiki kinawezekana sasa. Lakini nikiwa katika mchakato huo, Mungu akazungumza tena na mimi. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nafikiri tu tutakuwa na walimu labda wenye degree moja, wenye masters. Nilikuwa nafikiria mawazo yangu yalikuwa yameishia hapo.
Yeah, kwa sababu ni kazi kupata. Hata hii ni challenge ya vyuo vyote, hata vyuo vya duniani na vyuo vya hapa. Mara nyingi unashangaa kupata, kuna kitu wanasema kwenye vyuo vikianzishwa, kama una degree ya kwanza au una degree ya pili au una PhD, mara nyingi unakuta chuo ambacho ni cha miaka 2 au miaka 4 kinakuwa na watu wachache sana ambao ni PhD, kwa sababu requirement za PhD labda ni kama una grad school, lakini for undergrads, yeah, mara nyingi ukianza kitu kama hicho ndio unafikiria, unasema mimi nitakuwa sawa tu nikipata watu wenye degree moja au degree 2 nitakuwa sawa. Yeah.
Na ndio nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini Mungu akaanza kunitwanga ngumi moja baada ya nyingine. Akasema sasa nitakupa maprofesa wote watakuwa na PhD. Hiyo hapo sasa ilikuwa ni blow ya mwaka. Anza nitakupa maprofesa wote wenye PhD. Lakini nani sasa? Wapi nitawapata? Nikakumbuka lile neno, ukinisikiliza kama Nuhu alivyonisikiliza wakati wa kujenga safina, chuo hichi kitakuwa chuo bora, kitakuwa miongoni mwa vyuo bora duniani.
Sikiliza bana.
Nikaanza kushirikisha watu wengine. Na Mungu aliniambia tena kitu kingine, nimesahau hapo kusema vizuri. Mungu aliniambia nitakupa watu ambao wana PhD lakini hawazitumii. Una PhD ya theology lakini labda unafanya kazi kwenye kiwanda.
Ya kiwanda.
Una PhD ya theology lakini labda umestaafu. Una PhD, watu wa namna hiyo. Lakini nilipoanza sasa, kila mmoja Mungu anaponipa mtu mmoja namfuatilia na mwapproach na share vision, unaona anaipokea kwa nguvu na anasema hili ni la kimungu. Lakini nawaambia hatuna uwezo wa kulipa profesa, hata atafanya bure. Na ni kitu ambacho Mungu aliniambia, nitakupa watu ambao hawatahitaji hela.
Kwa mtumishi wa Mungu, sasa hivi mna maprofesa wangapi kwenye chuo hiki?
Sasa hivi maprofesa ambao tukitaka kuwatumia ni zaidi ya 10.
Na wote wana PhD.
Wote wana PhD, hatuna hata mmoja ambaye hana PhD. Na sio PhD za mtaani. Kwa mfano mkuu wetu wa chuo amegraduate Chicago School of Theology, ni chuo kikubwa sana. Ukija kwa admission director amemaliza kwenye chuo kikubwa cha Southwestern Seminary, chuo kikubwa cha Wabaptisti. Ukija kwa mtu ambaye ana deal na academic, Professor Nyanda amemaliza vyuo vikubwa vya nchi. Kwa hiyo unakuta Mungu aliinua watu ambao wamegraduate PhD kwenye vyuo vinavyoeleweka. Dr. Nzogeli amegraduate kwenye chuo kikubwa na South Korea, na sasa hivi yuko hapa DTS, Dallas Theological Seminary, akichukua PhD yake ya pili. Kwa wote ni wasomi na wote wamepokea maono haya kwa nguvu na wamesaini barua za mkataba kwamba tumejitolea kufanya kazi hii bila malipo.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, lakini pia ni zawadi kubwa kwa chuo hiki, kwa sababu tunajua kwamba tuna maprofesa ambao wanaweza wakaprovide high standard ya elimu ambayo inahitajika, na inaonekana haya ni maono na majibu ya Mungu na mipango ya Mungu, kwa sababu lengo lako lilikuwa ni kuona ile shida ya udanganyifu ambao uko katika kanisa, na watu wakifundishwa wakajua neno la Mungu na yale baadhi ya mafundisho ambayo yanatutenganisha au yanachanganya watu, wakapata majibu. Sasa hebu tuambie kidogo, hiki chuo mnapoanza kufikiria masomo, ya kimsingi ambayo yanaweza akamsaidia mtu kudili na ile shida? Kwa sababu wewe ulipokuwa unazungumza hapa ni kwamba hukuwa unafikiria chuo, lakini uliona shida. Kwa hiyo nachochukulia hapa ni kwamba ukikaa na hawa, ulipoanza kushare hii vision, wewe ulizungumzia zaidi haja na nia ya Mungu aliyoweka ndani ya moyo wako kwa ile shida. Kwa hiyo naamini kwamba hata syllabus na masomo yanakuwa offered, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho, sababu kuna mtu amekaa pale na yeye anaona shida ulionayo au anaona shida ambayo wewe uliiona, na anajua kwamba hivi kuna vyuo vingi tu, kwa nini niende huku? Kwa hiyo labda ungeongea kidogo kuhusu syllabus na masomo ambayo yanakuwa offer na hizi program, ili yule anayekusikiliza ajue hapa ndio naweza nikapata haya mafundisho ambayo yanaweza yakawa ni tool nzuri ya maisha yangu, jinsi ninavyomtumikia Mungu, ili niweze kufix ile shida ambayo tumeiona ya udanganyifu katika kanisa.
Hilo ni swali zuri sana. Unakumbuka wakati Mungu anamwambia Musa juu ya kujenga madhabahu ya kuabudia, alimpa roho ya hekima. Alikuwa anaitwa nani yule? Bezaleli. Alisema nimekuinulia Bezaleli ambaye yeye nimempa ile hekima yote na ufahamu wote wa kujenga madhabahu ya kuabudia. Sasa mimi Mungu alinipa vision, lakini akainua watu sasa ambao walisikiliza ile vision na kuanza kuiweka katika kuangalia utendaji wake utakuwaje. Na hapo sasa ndo nakuja kukuta mtu kama Dr. Francis Nkembo ambaye anadili na mambo ya utawala na ambaye amejikita sana kwenye mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo nilipowaambia hichi ndo kitu ambacho Mungu anataka nifanye, tukamteua mkuu wetu wa chuo Dr. Jerry Mgwamba, tulimtuma kwenda Tanzania. Akakutana na watu ambao ni wabobezi katika kuandaa mitaala ya kufundishia, Dr. Francis Nyanda na Dr. Majule. Hawa wawili ni watu ambao ukisoma Biblia zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, hawa wamehusika sana. Profesa Majule amehusika kwenye kutafsiri Biblia ambayo ni best sasa hivi ya Kiswahili, nimesahau jina lake kidogo, alikuwa ni chairman wa ile bodi. Sasa nilipo share hii kwa mkuu wa chuo, alienda akakaa nao Morogoro, tulichukua hoteli pale Morogoro, wakakaa na kuangalia haya maono ambayo Mungu amempa mtumishi wa Mungu Pastor Absalom, ni nini kinatakiwa ili tuweze kuwasaidia hao watu. Kwa cha kwanza walisema lazima watu wajue asili ya Biblia wanaoitumia. Kwa hiyo watu wakafundishwa asili ya Biblia wanaoitumia, translation gani ni sahihi, translation gani sio sahihi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni somo ambalo lilifundishwa kwa kina, kuijua Biblia unayoitumia.
Kujua Biblia.
Sasa wengi wanaishika Biblia hawaijui imepatikanaje, imetufikiaje sisi,
Original language, lile neno lilimini nini?
original language ni ipi? Hapo ndo watu wakajifunza kwamba Biblia zote zinazotafsiriwa lazima ziende zikatafsiriwa kutoka kwenye Biblia mama, Biblia ya Kiebrania.
Ndio.
Watu wakafundishwa hayo kwa kina. Lakini pia maandiko yalivyotafsiriwa mpaka sasa, yalipokuwa yanatengenezwa mpaka sasa tunayapata kwenye simu. Kuna watu walikuwa wanaamini Biblia kwenye simu sio Biblia sahihi, uwezo ukasoma neno la Mungu kutoka kwenye simu.
Simu ya
Kwa hiyo hawa jamaa walifundisha asili ya Biblia yetu mpaka hapa ilipofikia na jinsi ya kuiheshimu.
kuheshimu.
Na niseme pamoja na kwamba nimepita vyuo vya Biblia, nilipopitia hii kozi ambayo imefundishwa na Profesa Nyanda, ilinifanya nikaona Biblia kwa lugha kwa namna tofauti. Walinifundisha wakasema kuandika ile neno Yawe, Mungu Yawe, ukiandika ile Y lazima ukaoge. Ile kalamu inayotumika kuandika hiyo herufi lazima izikwe. Inaenda kutafuta kalamu nyingine, mtu akiwa ameshaoga naandika neno lingine. Biblia nikajua ni kitabu cha kuheshimu sana. Na tangu pale siwezi nikaweka kitu chochote kwenye juu ya Biblia. Biblia inakaa Nakaa vizuri, nimejifunza kuheshimu Biblia baada ya kupitia hili fundisho. Lakini baadaye wakasema baada ya kuijua Biblia unayoitumia, lazima ujue kusoma hayo maandiko na ujue jinsi ya kutafsiri maandiko.
Kutafsiri maandiko.
Na hapo sasa ndo anakuja Profesa Majule ambaye amebobea katika maeneo hayo. Amesoma hapa California. PhD yake amechukulia hapo. Kwa hiyo akafundisha jinsi ya kuichambua hiyo Biblia vizuri kabisa.
Na nataka wanaotusikiliza waelewe kwamba haya mafundisho yanaweza yakamfikia mtu yoyote pale alipo, as long as ana access ya internet, na haya yanafundishwa online, si ndio?
Haya anafundisha online, lakini ni unamuona profesa.
Unamwona profesa, yeah, tunatumia Microsoft Teams na profesa na wewe unayetusikiliza hapa na una hamu ya kumjua Mungu na labda umekuwa ukimtumikia Mungu au unaenda kwenye YouTube na kuna confusion nyingi, unaona wahubiri wanachapa watu.
Sawa kabisa.
Kama unataka kujua neno la Mungu na kuelewa Biblia na kuwa na nguvu ya Mungu na kuelewa vitu gani vinaendelea na kuwasaidia wengine, hata wewe watu waweze kuheshimu knowledge yako, msikilize mtumishi wa Mungu hapa anapozungumza kuhusu chuo hiki, kwa sababu kama unavyosema, ukijifunza misingi ya Biblia na asili ya Biblia na jinsi ya kutafsiri neno la Mungu ni chombo kikubwa sana katika maisha ya mtu yote ambaye ni kiongozi au anatamani kushare neno la Mungu katika maisha ya wengine.
Muhimu sana. Na ndio niseme kwamba mara nyingi tunalalamika watu wanafundishwa na watu ambao hawana misingi mizuri ya Biblia, lakini hatuna solution ya hilo jambo. Hiki cho sasa kinakuwa solution.
Kwa solution.
Nakumbuka kuna wakati Paulo alikuwa anasema Injili kama inahubiriwa kwa usuda au kwa nini, lakini angalau inahubiriwa. Unaona hiyo? Kwa mara nyingine unakuta watu hawafanyi sahihi, lakini hatuna watu ambao wameandaliwa kiusahihi.
Wameendelea ukisaidia
Na jambo ambalo ni zuri sana kuhusiana na hiki chuo, ndio maana huwa napenda sana kitu Mungu akiamua kukianzisha. Hiki chuo mwaka mzima wa kwanza ni Kiswahili, lugha inayotumika. Mtu yoyote anayejua kusoma na kuandika na anapenda kumtumikia Mungu, hiki chuo ndio mahali pake sahihi kabisa.
kusoma, kuandika anaweza. Na ninavyoelewa ni kwamba kuna vyuo vingine ili uingie umemaliza kidato cha 4, vingine lazima umemaliza kidato cha 6, vingine lazima. Kwa hiyo ninachoamini hapa ni kwamba lengo lenu nyie ni kuhusu kwamba mtu yoyote ambaye anajua kusoma na kuandika na anapenda neno la Mungu anaweza akaingia chuoni.
Anaweza kaingia kwenye chuo chetu. Kuna mtu ambaye ameishia darasa la 4, lakini kwenye darasa la mwaka wa kwanza yuko na mtu ambaye mwingine ana doctorate, yuko mwaka wa kwanza. Watu wana masters wako mwaka wa kwanza, na wote wanakaa pamoja. Na cha kushangaza sasa, mara nyingine unakuta hawa ambao hawakwenda hata hawajasoma sana, wameishia darasa la 4 la 7 hapo, wanafanya kazi nzuri sana.
Sasa mtu mwingine anaweza akatusikiliza akasema, sasa kama mtu unaweza kumaliza darasa la 4 ukaingia kwenye hiki chuo, registration ya hiki chuo kilikuwaje? Yaani ukipata kile cheti kinatambulika, ni thamani yake. Unaweza ukaeleza kidogo ili mtu anayetusikiliza ajue kwamba, kwa sababu kuna watu mimi background yangu niko IT na nafanya mambo ya media, lakini tangia nikiwa mdogo nilisema siku moja Mungu akiruhusu nitarudi kwenye theology, kwa sababu najua Mungu ameniita kumtumikia na kufundisha. Na nilipokuwa mdogo nilichukua divinity kama darasa moja tu. Mimi darasa langu, kidato changu cha 5 cha 6 kilikuwa PCM plus divinity. Kitu cha ajabu ni kwamba ilinisaidia hata division yangu divinity imehesabiwa. Kwa hiyo ninajua tofauti, na hata nilipoanza kufundisha kipindi kile, mimi kwa sababu nilikuwa na mafundisho ilionekana tofauti, kwa sababu kuna misingi ya Biblia ambayo kuna watu wengi wanatamani sana kumtumikia Mungu lakini hawana, na hawana hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi naona umuhimu sana wa kitu hiki. Kuna interview moja nilikuwa ninazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo. Asema yeye alipoanza kuhubiri, Anasoma mistari mmoja ili asome mingi asije akachanganya, kwa sababu alikuwa hajaenda shule. Ikabahatika kulikuwa na mtu mmoja ambaye yuko kwenye chuo, alienda kwenye mazishi ambayo yeye alikuwa anahubiri. Akamwambia, unajua hapo unachanganya vitu hapo. Unahubiri vizuri na kuna nguvu za Mungu, lakini unachanganya vitu hapo. Na akabahatika akaenda chuoni akasoma. Na anaona umuhimu wa hicho kitu kwa sababu ya kufundisha. Kuna watu wengi sana ambao wameitwa na Mungu na wanafundisha, wanahubiri, wanachanganya maneno, hawajui content, wanachukua mstari mmoja. Kwa sababu tunakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nyie mmefanya ni cha muhimu sana. Kwa hiyo natamani sana watu waelewe kwamba ukipata nafasi ya kujifunza neno la Mungu, ukasoma katika nafasi yote ya uongozi na unavyomtumikia Mungu, itakujenga na itakusaidia. Kwa hiyo ndio sababu nataka tu nijue, kwa sababu kuna watu wanasikiliza hapa na vitu vimeshaingia huku ndani vinachangamka, sema sasa baada ya hapa nawasiliana na hawa watu. Lakini hebu wahakikishie kuhusu thamani na registration ya chuo na masomo yanayochukua na ile diploma ambao watapata au cheti watachopata. Ukitoa hiyo vision kidogo, inaweza ikafanya watu wakaelewa na wakawa na hamu zaidi.
Nimependa sana swali lako. Unajua hii dunia watu wanatengeneza mifumo, alafu ile mifumo wanaijengea hoja na wanaipa heshima. Ni mifumo wanaijenga kwamba wewe uliosoma hapa au utatambulika.
Kabisa kabisa. Utatambulika. Ni mfumo tu.
Ni mfumo watu wameweka.
Ni mfumo tu ya
Sisi tuna mfumo ambao sasa, kwanza kwa mwaka wa kwanza mtu atachukua mtu yoyote.
mtu yeyote.
Kitakachofanya huyu mtu aheshimike, sio kila mtu atamheshimu. Mchungaji wa Lutheran haheshimiki na padri wa Roman Catholic, anaona jamaa hajasoma kitu.
Kweli
Mchungaji wa Lutheran anaona mchungaji wa Assemblies hajasoma kitu, anaona amesoma nini? Ni mfumo.
ni mfumo.
Ni. Sasa itafika mahali watu watasema, ukipata mwanafunzi aliyemaliza chuo cha UIBC, anajua anachokiongea.
BC anajua anachoongea. Yeah.
Unaona hiyo? Kwa sababu watatupima kulingana na impact yetu kwenye jamii.
Kulingana na impact, ni kweli.
Na kama nilivyosema mwanzoni, ukiangalia mfumo hata wa zamani, unaposema Paulo alisoma chini ya miguu ya Gamalieli, hawakuwa na mfumo wa shule kama huu wa sasa hivi.
Yeah. Hapana.
Unakaa tu chini ya mtu anakufundisha ile knowledge alionayo, anaitransfer kwako, unasema mimi nimefundishwa chini ya fulani.
Na ukianza kuongea wanakuconnect wewe, nasema huyu alisoma kule. Yeah.
Kule.
Yeah.
Na hata dini zingine unakuta wanafuata mfumo, wanasema mimi nilifundishwa na fulani.
Hivyo. Na fulani.
Kwa hiyo watu watafika watasema, oh, chuo cha Umoja kwanza watu wake ni wasomi waliobobea.
Yeah. Mimi nimesoma kwa profesa huyu.
Unaona? Kwa profesa huyu.
Yeah.
Mimi nilimaliza darasa la 4 lakini nimefundishwa na profesa huyu.
Nimesoma na profesa huyu. Na huyu profesa alikuwa ni kwenye kamati ya kutafsiri Biblia ya Kiswahili.
Biblia ya Kiswahili jina lake nili hapa.
Yeah.
Huyu jamaa aliyetafsiri Biblia mimi ndio mwalimu wangu.
Na hapa tafsiri, mimi ni mwalimu wangu. Hapa sasa inapitisha, haijalishi umeenda Makumira, umeenda wapi, kwa kweli hiyo inafanya kazi.
Unaona? Kwa hiyo ni watu watatupima hivyo. Lakini mtu ataangalia, kwa sababu chuo sio majengo.
Ni kweli.
Chuo ni maprofesa wanaofundisha.
Na profesa anafundisha.
Hao ndio wanafundisha, iwe chini ya mti, iwe wapi, yule anayekufundisha ndio atadetermine quality ya ile elimu ulionayo.
Yeah.
Na hii sisi tunayo. Tunategemea baadaye kupenetrate au kuingia kwenye maeneo mbalimbali, na tunataka kujengea hoja chuo chetu. Kwa nini chuo chetu ni best? Kwa nini chuo chetu kinatakiwa vyuo vingine viwachukua wanafunzi wetu? Tunategemea kujenga baadaye.
Na tunaweza na mimi ningekuwa very interested, nimekuja hapa kuzungumza na wewe kwa sababu nakufahamu na wewe ni president wa chuo, lakini ningetamani pia tuanze kukutana na wanafunzi ambao wako shuleni sasa hivi na wamesoma na watueleze impact yao. Na kitu ambacho nashukuru sana kwa sababu haya Mungu alivyokusaidia umejenga msingi wa maana. Una maprofesa ambao ni walimu wazuri na wana knowledge kubwa, na kwa sababu yao pia na experience ambao wanayo katika maisha, hata wanafunzi wanavodili nao nadhani wanawamiti wanafunzi walipo na kuwavuta juu, na nadhani hicho ni kitu cha maana na cha muhimu sana katika vision ambayo unayo.
Na unajua ukiangalia Biblia au ukiangalia vyuo vingi vinawatrain watu kulingana na mazingira yao. Sasa vyuo vingi ni vyuo vya nje.
ambavyo watu wanatrainiwa kulingana na hali za watu wao na mambo kama hayo. Lakini sasa hawa watu kwetu, pamoja na kwamba wamesoma vyuo vya nje, lakini wanajua mazingira yetu ya Kiafrika.
Wanajua mazingira yetu.
Kwa the way watakavyotafsiri maandiko ili huyu mtu aweze kuyaelewa na kuyafanyia kazi ni tofauti na mtu ambaye amesoma tu chuo kingine, anafundishwa na mtu ambaye hajui ile hali ya kwao. Kwa mfano, kwa Watanzania mtu anaweza akamwambia nakuja, lakini anakwenda. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hiyo lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo ukifundishwa na watu ambao wanajua mazingira ya kwenu unaweza ukavielewa vizuri zaidi, na ndicho kitu ambacho tunakifanya.
Ndio. Kabisa. Yeah. Kwa sababu hata tunaposoma Biblia, misingi ya Biblia ni kuelewa culture ya Biblia ilivyoandikwa.
Culture.
Na hiyo ndio sababu imechanganya watu wengi sana. Kwa sababu hawana nafasi ya kuangalia content, wanachukua mstari. Kwa hiyo kwanza wanakosa content, alafu wanakosa culture ya content.
Kabisa.
Wakitoka hapo wamepotea.
Wamepotea, wanaharibu, na kwa sababu hakuna chombo kinachowaambia we hapo unaharibu, kila mtu anafanya vitu anavyotaka.
Anafanya anavyotaka.
Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa ni mabaya sana.
Sasa kuna mtu anakusikiza sasa hivi na ameelewa na anatamani. Hebu niambie kitu cha kwanza anachotakiwa afanye ili awe pati ya chuo hiki.
Jambo la kwanza kabisa ni kujisajili kwenye chuo, na bahati nzuri tunaanza usajili pengine siku mbili tatu zinazokuja kuanzia leo, tarehe ya leo. Siku mbili tatu zinazokuja usajili utakuwa umeshafunguliwa. Kwa hiyo watu wajisajili kwenye chuo
Na unaweza ukajisajili online kwenye website kabisa.
online kabisa kwenye website, na linki pia tunatuma kwenye simu, kwa sababu sisi lengo letu ni mtu apate elimu popote anapokuwa kwa kutumia simu yake. Kama ulivyosema mwanzoni, lazima awe tu na internet popote pale.
Kwa hiyo tutachofanya sisi hapa katika maongezi haya, tutahakikisha tunaweka hizi information za registration na tarehe za kuanza na hiyo process. Kwa hiyo process ya kwanza, mtumishi wa Mungu mchungaji, ni kwamba jisajili.
Ni kujisajili.
Okay. Sasa akijisajili pale ni information gani ambayo anatakiwa awe nayo pale? General, kwa sababu ataenda kwenye process, lakini mtu asije akawa anaogopa kwenda kwenye, unahitaji tu jina. Unajua kuna watu hata ambao hawana email address. Kwa hiyo nataka tu watu wajue kwamba angalau, kwa hiyo anaanza pale, watahitaji tu jina.
Pale unaweka jina, vitu gani ambavyo unapenda kujifunza vitakuwa pale, alafu ada utawekwa pale, unaweza kulipa. Unahitaji scholarship kidogo, kuna na scholarship tunaofa na scholarship.
Kwa mna offer pia na scholarship. Amen. Amen.
Lengo ni kwamba watu wamjue Mungu, wasome, wamjue Mungu na wamtumikie.
Wamjue Mungu na wamtumikie Mungu correct way.
Correct way.
Yeah.
Napenda hilo neno correct way.
Kwa sababu kuna watu wengi wanataka kumtumikia Mungu sana. Yeah, wanataka waamke tu waende.
Waende hapana, lazima ukae.
Yeah, lazima ukae kidogo.
Mitume walikaa miaka 3, na watu wengine wanasema pengine ndio mfumo ambao watu wanaotumia kutoka kwa Yesu.
Yeah, kidogo.
Alikaa na mitume miaka 3 akawafundisha asubuhi, mchana, jioni.
Akawafundisha. Sasa nikienda sasa hivi kwenye website nikajaza information zangu na nikasubmit ile, ninajua lini inachukua muda gani kwa mimi kupata correspond kutoka kwenu na kuniambia nachotakiwa kufanya next.
Ukishajaza ile tu, ofisi ya utawala itakuwa imeshajulishwa. Unaona hiyo kwamba huyu fulani fulani amejisajili hapa, na pale pale watakutumia barua ya kwamba tumepata maombi yako na tunashughulikia. Within 2-3 days watakuwa wamesha kujibu kwamba umekubaliwa. Na kama nilivyosema, hatuna masharti makubwa ya kusema utaleta cheti ulimaliza huku ulimaliza huku. Hapana, unajua kusoma na kuandika, una moyo wa kumtumikia Mungu, pale umequalify. Kwa hiyo basically kila anaye apply anapata.
Kina anapata.
Anapata.
Na masomo sasa, unajua watu wanaotusikiliza wana kazi, wengine wana kazi mbili, wengine wana watoto, wako busy life, wengine wanamtumikia Mungu na kuhubiri, lakini hata Biblia inawapiga chenga, lakini hawajui muda gani. Haya ni masomo ya jioni, masomo ya mchana. Hebu tueleze kwa especially kuna masaa tofauti hapa, hapa tulipo, hapa tuko Texas, ambapo wewe ndio upo mtumishi wa Mungu. Mtu aliyeko Tanzania ni masaa 8 tofauti na sisi. Hebu tueleze kidogo, nimeshakubaliwa, ni saa ngapi na ni vipi naweza nikaanza kusoma?
Okay.
Swali zuri. Kwanza mwanafunzi ajue au mwanachuo ajue kusoma ni mara moja kwa wiki, sio kila siku, ni mara moja kwa wiki.
Okay. Mara moja kwa wiki.
Kwa hiyo kuna kipindi cha Jumatatu ambacho kinakuwa ni saa 5 ya hapa mpaka saa 6:30, lisaa moja na saa 5 ya asubuhi asubuhi.
Saa 5 jioni. Au saa 5 ya asubuhi. Okay, yeah, kwa hiyo ni muda mzuri kabisa bwana.
Muda mzuri ambao nakula Afrika tumeshajua inakuwa ni saa 12 saa ngapi. Unaona hiyo ni Jumatatu. Tumeanzisha programu nyingine hapa katikati, kipindi kingine, sikumbuki ile tarehe ambayo chuo kimepitisha, lakini kingine kipindi kiko Jumamosi.
Okay.
Hichi cha katikati hapa kimewalenga zaidi watu ambao wako Marekani na sehemu za Western, kwa sababu kinafanyika usiku. Nadhani kinafanyika saa 3 mpaka saa 4:30.
Na unaporegister utaanza kuchukua somo moja, kwa hiyo inaweza ikawa mara moja tu kwa wiki.
Ni sawa kabisa, ni somo moja mara moja kwa wiki.
Okay. Kabisa. Mara moja kwa wiki. Kwa hiyo kwa kweli sidhani kama kuna mtu yote ambaye anamtafuta Mungu na anataka kumtumikia Mungu, kwa sababu hata I hope kwamba you have your personal Bible study.
Unaona hii?
Yaani kuna vitu vingi ambavyo tunajifanyia. Kwa hiyo kupata masaa mawili kwa wiki. Yeah. Mimi kama naambiaga watu tuna masaa 168 kwa wiki. Napenda kuwakumbusha watu wakifikiria wiki na masaa ili wajue unaweza ukafanya vitu vingi kweli. Hivi ni kwa wiki au ni kwa siku? Ni masaa 24 mara saa, yeah. Masaa 168 kwa wiki. Natafuta masaa mawili tu kulijua neno la Mungu. Kwa kweli mtu yeyote anayetamani mmeweka ambapo anaweza akafanya.
Na tumetengeneza system ambayo ni ya kuwasaidia watu wetu. Unajua system nyingi zinazotengenezwa za vyuo vingi hazifikiri watu wenu, zenyewe zinatengeneza system ambayo tu wanajua wanavyoitengeneza.
Havifikiri watu wetu. Yeah. Yeah, sisi tumetoka mahali tuna mambo mengi kwa siku.
Lakini sisi tuna mambo mengi, kwa tunawaangalia watu wetu.
Yeah, kabisa.
Sasa kwenye hii dunia hakuna mtu atakayekusaidia kuangalia kitu cha kwako. Ni lazima Mungu akuinue wewe kutoka kwenye hiyo area ili uweze kuinua kuwasaidia watu wa kwako.
Watu wako.
Kwa tumetengeneza mfumo ambao unawasaidia watu wa kwetu. Unasoma masaa maximum 2 kwa wiki, lakini unapata package ambayo ni full. Sio kwamba kuna kitu ambacho kitapungua.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa ajili ya vision hii na kwa ajili ya kazi njema ambayo umefanya. Ninajua kwamba mwaka ujao kutakuwa na graduation ya kwanza. Hebu tuzungumze kidogo kuhusu swala hilo na baada ya hapo tutamaliza.
Ni kweli graduation yetu ya kwanza itakuwa mwakani, tarehe kama sikosei itakuwa 10, kwa sababu itakuwa kipindi chetu cha kongamano ambacho ni tarehe 10, 11 na 12. Tunadhani tarehe 10 itakuwa ni siku ya graduation ambayo itakuwa ni siku ya kwanza kongamano, lakini hilo bado hatujalipitisha iwe tarehe 10 au tarehe 11 au tarehe 12, lakini itakuwa kipindi cha graduation. Sasa kumbuka tumeanza mwezi wa 6. Hawa walioanza mwezi wa 6 mwaka wa kwanza watamaliza mwezi wa pili mwakani kulingana na programu yetu. Lakini kuna wengine wataanza mwezi wa 10 huu. Kama nilivyokuambia tunaanza registration ya pili mwezi wa 10. Hawa watu wa mwezi wa 10 na wenyewe watagraduate mwezi wa pili, lakini sasa watakuwa na semester moja ya kwenda mbele. Kwa hiyo ile mwezi wa 10 watatembea, hatutawakabidhi vyeti. Vyeti watavipata baada ya kumaliza semester yao ya pili. Na kwa nini tumefanya hivi? Ni kwa sababu event kubwa tunataka iwe moja. Iwe moja mwezi wa 3.
Na ya kwanza.
Na ya kwanza.
Kwa hiyo unachosema sasa hivi ni kwamba unajua mara nyingi mimi kama mtu wa media naheshimu sana vitu vya kwanza na history, kwa sababu unaweza tukawa tunaongea leo ukaangalia kichuo alafu baada ya miaka 10 unaangalia back. Kwa hiyo unasema mtu akienda sasa hivi akajisajili sasa au akaregister sasa hivi anatembea kwenye kongamano March kwenye graduation. Ndio hicho unachomaanisha sasa hivi.
Atatembea, lakini kumbuka cheti chake yeye baada ya miezi 3, na kitaandikwa ile tarehe ya huko mbele, na kitaandikwa tarehe hii hapa.
Ni baada ya miezi 3. Okay.
Itamsaidia kuchukua picha, kushiriki event kubwa, unaona,
Na kuwa mtu kati ya watu wa kwanza ambao walikuwa
kwa kati ya watu wa kwanza.
Hicho ndo ambacho atakuwa amekipata.
Wewe natamani unayenisikiliza, kama unatamani kuwa part ya hii history na unaamini hii kitu ambacho tunakizungumza, utaenda online na kuregister ili uwe part ya hii historia.
Sawa kabisa. Lakini pia hapo nikumbushe, graduation itafanyika katika location mbili. Kwanza ni hapa Marekani. Tumeshatoa barua kwa watu ambao wanategemea kugraduate mwakani. Lakini kuna watu ambao hawatapata visa ya kuja hapa kwa ajili ya graduation. Tutakuwa na graduation pia Tanzania kwa wanafunzi wetu wanaotoka Tanzania, wanaotoka Kenya, wanaotoka ukanda wa Afrika. Itakuwepo pale.
Mahali gani Tanzania?
Bado hatujachagua location, lakini itakuwa Dar es Salaam, kwa maana ya tutatumia ukumbi au kanisa, tutaazima kwa ajili hiyo, lakini itakuwa Dar es Salaam.
Okay. Na mtu anayetusikiza tu ajue kwamba hawa maprofesa ambao tulikuwa tumeyazungumza, kuna ambao wako Tanzania na kuna ambao wako hapo, ili angalau kila mtu ajue kwamba tunaongea kitu gani hapa.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Lengo letu ni kwamba kwenye ile siku ya graduation yetu ya kwanza, maprofesa wetu wote wawepo hapa. Lakini ile graduation ya Tanzania inaweza ikafanyika 2 weeks after or 3 weeks after baada ya ile graduation hapa, kwa sababu watu itabidi watoke hapa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli hiyo, na tunategemea itakuwa shughuli kubwa, sio shughuli ndogo, itakuwa shughuli kubwa.
Nashukuru sana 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 kwa muda huu. Ningependa kukupa nafasi ya mwisho hapa ya kuzungumza kingine chochote kuhusu chuo hiki na uzungumze na msikilizaji na ufunge. Asante sana baba.
Amen. Asante sana Mr. Mfinanga. Mimi nipende tu kuchukua nafasi hii kuambia Mungu amesikia kilio chetu cha kutokuwa na watumishi wenye sifa. Huu ni wakati wa kutumia hii nafasi kujiunga na hiki chuo. Ninaamini inawezekana leo usione umuhimu wake, lakini kesho utaona umuhimu wake, au kesho kutwa utaona umuhimu wake. Na pengine wakati huo ukifika ungesema, natamani ningekuwa mwanafunzi wa kwanza wa chuo. Tuna nafasi hiyo. Sasa hivi tumeanza usajili, usajili wa pili unaanza siku 2-3 zinazokuja. Fuatilia information hapo kwenye screen, tupigie simu alafu tukupe maelezo zaidi, ujiunge na hiki chuo. Popote pale ulipo unaweza ukawa sehemu ya hiki chuo. Na baada hapo mimi nikutakie tu baraka za Mungu. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, pendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli nami siku zote, akulinde, akutunze na akufanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.